Yes, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo, karibu ni kukaribisha katika matangazo ya jioni leo Ijumaa njema kabisa tarehe 19 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tutaangalia kwa urefu zaidi kinachoendelea kule Irani baada ya Israeli kuweza kujibu mashambulizi ambayo iliahidi itafanya hivyo, mpenzi mtazamaji. Na pia kule nchini Kenya tutasikia kwamba Kenya imetimiza mwaka mmoja sasa tangu mauaji ya Shakahola. Na pale pale nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Wakenya kama unavyojua jenerali wa pale amefariki, basi Wakenya wanaombeleza msiba huo, mpenzi mtazamaji. Mimi cha kufanya nianze moja kwa moja uchambuzi huu hapa na tuanzie nchini Israel ambapo tunaambiwa kwamba maafisa wa Marekani wamesema Israeli iliipiga Irani kwa kombora usiku wa kuamkia leo hii katika kile kinachoonekana kuwa ni shambulio la kulipiza kisasi baada ya majuma kadhaa ya mvutano unaongezeka kati ya nchi hizo mbili. Kuna madai yanayoshindikana kuhusu ukubwa wa shambulio katika eneo la Isfahan na kiwango cha uharibifu, huku vyombo vya habari vya Irani vikipuuza umuhimu wake. Inakuja baada ya wiki kadhaa ya mvutano unaongezeka kati ya wapinzani wa kikanda ambao tayari wameshuhudia shambulio la Israeli kwenye ubalozi wa Irani huko Syria na Irani kuanzisha shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa dhidi ya Israel. Hapa kuna kila kitu anakwambia tunachokijua kuhusu tukio la hivi punde. Israeli hili mara kwa mara hatua zake za kijeshi ambazo zimelenga makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Irani nchini Syria pamoja na Iraki. Wanasema hata hivyo, maafisa wa Marekani wameithibitishia shirika la BBC pamoja na CBS News kwamba kombora la Israeli lilipiga Irani mapema siku ya Ijumaa. Kuna uwezekano mkubwa kabisa Marekani ingeambiwa kuhusu mpango huo mapema. Anakwambia haijulikani ni aina gani ya silaha zilizotumika katika kurusha kombora hilo. Duru za Marekani zilisema kuwa kombora lilihusika katika shambulio hilo, huku Irani ikisema kuwa lilihusisha ndege ndogo zisizo na rubani. Serikali ya Irani inadhibiti vikali ufikiaji wa nchi hiyo. BBC haina ufikiaji wa moja kwa moja katika eneo la kati la Isfahan ambapo tukio hilo limetokea. Maafisa wa Irani pamoja na vyombo vya habari wamethibitisha kuwa kulikuwa na jaribio la shambulio, lakini wanapuuza umuhimu wake. Hakujawa na ripoti za majeruhi. Shirika la habari la Irani la Fars limesema mlipuko ulisikika karibu na kambi ya kijeshi na mifumo ya ulinzi ya anga ilisawazisha. Wanasema kituo cha habari cha serikali kilimnukuu jenerali mmoja huko Isfahan akisema mlipuko iliyosikika katika eneo hilo ilitokana na ulinzi wa anga kufyatua vitu vya kutiliwa shaka na kusema hakukuwa na uharibifu wowote. Shirika la habari la Irani la Tasnim ambalo liko karibu na tawi la kijeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Irani lilichapisha video ya kituo cha nyuklia huko Isfahan ambako kilionyesha dalili zozote kuwa kimepigwa. Wanasema kwamba shirika la kimataifa la nishati la atomiki limethibitisha kuwa hakuna uharibifu wowote katika maeneo ya nyuklia ya Iran. Hossein Daris, msemaji wa kituo cha kitaifa cha mtandao wa Irani, alisema hakuna shambulio la anga kutoka nje ya mipaka. Amesema Israeli ilifanya jaribio lisilofanikiwa na kufedhehesha na kurusha ndege zisizo na rubani, lakini pia wamedunguliwa. Irani imeweka marufuku kwa safari za ndege za kibiashara saa chache tu baada ya shambulio, lakini sasa imeviondoa. Mlipuko pia imeripotiwa nchini Syria pamoja na Iraq ambapo makundi yenye silaha yanaungwa mkono na Irani yanaendesha shughuli zake usiku kucha, lakini haijulikani ikiwa yanahusishwa moja kwa moja na shambulio la Israel. Wizara ya Ulinzi ya Syria imesema eneo la ulinzi wa anga kusini mwa Syria lilipigwa na kombora la Israeli mapema asubuhi ya Ijumaa saa za huko Israeli haijathibitisha kuhusika na shambulio hilo. Wanasema mkoa wa Isfahan ni eneo kubwa katika mji wa Irani ambalo anakwambia lilichukua jina lake kutoka kwa mji wake mkubwa zaidi. Eneo hilo ni nyumba kwa miundombinu muhimu ya kijeshi ya Irani ikiwa ni pamoja na kambi kubwa ya anga, eneo kubwa la uzalishaji wa makombora na vituo kadhaa vya nyuklia. Shambulio la hivi punde linakuja chini ya wiki moja tu baada ya Irani kurusha mamia ya makombora na ndege zisizo na rubani huko Israeli, tukio ambalo Linaonekana kama kuongezeka kwa hali ya wasiwasi. Licha ya ukubwa wake na hali isiyokuwa ya kawaida, shambulio la Irani kwa kiasi kikubwa halikufaulu, huku makombora mengi yakidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga la Israeli kwa usaidizi wa Marekani, Uingereza pamoja na washirika wengine. Shambulio hilo ambalo halijawahi kushuhudiwa katika ardhi ya Israeli lilikuwa ni mujibu na ni majibu katika shambulio dhidi ya jengo kwenye jumba la mwanadiplomasia wa Irani nchini Syria tarehe 1 Aprili. Israeli haijathibitisha madhara kuwa ilihusika kwenye shambulio hilo, lakini kwamba inakubaliwa na wengine kwamba ilihusika. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanaendelea kule nchini Israeli, na sasa ngoja tuame katika taarifa hiyo tukaangalie taarifa zingine, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tudondoke paka nchini Kenya pale ambapo tunaambiwa serikali ya Kenya imetuma timu kuchunguza ajali ya helikopta iliyoua mkuu wa jeshi Jenerali Francis Ogolla na wengine 9. Anakwambia haijabainika mara moja kilichosababisha ajali hiyo. Jenerali Ogolla alikuwa ni miongoni mwa watu 12 waliokuwa ndani ya ndege hiyo ya kijeshi iliyoanguka siku ya jana alasiri, muda mfupi tu baada ya kupaa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Miili ya waliofariki ilisafirishwa hadi Nairobi na manusura wawili wamelazwa katika hospitali wakisubiria matibabu. Akitangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa, Rais William Ruto alisema vifo hivyo ni wakati wa huzuni kubwa katika nchi hiyo. Bwana Ruto alimtaja mshauri wake mkuu wa kijeshi kuwa afisa shupavu aliyefariki akiwa kazini. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Kenya imetimiza mwaka mmoja tangu mauaji ya Shakahola. Kenya wiki hii anakwambia inafanya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu yalipogunduliwa makaburi yaliyozikwa mamia ya watu waliokufa kutokana na njaa baada ya kujizuia kula kwa muda mrefu kufuatia imani ya kiroho yenye utata. Mkasa huo uliopewa jina la mauaji ya Shakahola ulisababisha mshtuko dunia nzima. Vifo hivyo vinadaiwa kusababishwa na mtu anayejiita kiongozi wa kiroho Paul Mackenzie, ambaye anatuhumiwa kuwachochea waumini wake kuishi bila kula wala kunywa chochote hadi wafe ili wapate fursa ya kile anachokisema ni kukutana na Yesu. Anadaiwa kwamba kiongozi huyo aliweka genge maalum la kuwasimamia waumini kuhakikisha hakuna anayekwenda kinyume na ibada hiyo ya kufunga au anayeondoka akiwa hai kwenye eneo hilo la msitu uliokuwemo na makazi ya kanisa lake. Miili 429 imeshapatikana hadi sasa baada ya kufukuliwa makaburi kadhaa kwenye msitu huo, huku duru nyingine ya kufukua makaburi ikiwa imepangwa kuendelea mwaka huu. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende kule nchini Zimbabwe ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo Emmerson Mnangagwa ametoa msamaha kwa zaidi ya wafungwa 4,000 ikiwemo baadhi waliokuwa wanasubiri adhabu ya kifo. Tangazo la msamaha huo limetolewa siku ya jana ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za miaka 44 ya uhuru wa nchi hiyo. Wanasema msamaha huo wa rais ambao ni wa pili katika kipindi cha nchi ya mwaka chini ya mwaka mmoja, anakuambia unanufaisha wafungwa wanawake, wazee wenye maradhi yasiyopona na walio na umri mdogo. Baadhi ya wafungwa waliohukumiwa kifo lakini hukumu hiyo ikabadilishwa kuwa kifungo cha maisha gerezani, nao anakuambia watanufaika na msamaha huo. Hata hivyo, kundi anakuambia linalohusisha wale waliokwisha tumikia kifungo kwa angalau miaka 20. Zimbabwe ilipata uhuru mwaka 1980 baada ya kufanikiwa kufikisha mwisho utawala wa wazungu wachache. Ilibadili jina kutoka Rhodesia na kuanza kuitwa Zimbabwe. Taifa hilo la kusini mwa Afrika ni miongoni mwa nchi 50 duniani ambazo bado zinatoa hukumu ya adhabu ya kifo.